Bega langu limelika lote, mfupa unasaga.
Mtazamaji wa Global TV, kwa mara nyingine tena baada ya siku kadhaa kupita, Global TV tumefika tena nyumbani kwa mamake Bibi Hindu, ambapo Bibi Hindu anapatiwa matibabu zaidi hapa kwa ajili ya uangalizi baada ya hali yake kutokuwa nzuri siku chache zilizopita, kama ambavyo tumeona katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tukaona ni vizuri zaidi tukafika tena ili kuweza kuona hali yake kwa sasa inaendeleaje, lakini watu wamelipokeaje, kuna chochote ambacho anachangiwa kwa ajili ya kuendelea zaidi na matibabu. Basi yote hayo utayafahamu hapa ambapo tumefika tena hii leo. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera ni Anthony Kamonga. Karibu sana.
Maradhi yangu yalianza kidogo kidogo, nikawa naenda kazini narudi, naenda basi, lakini mkubwa hasa ulikuwa unaniuma zaidi mkono. Mkono huu kidogo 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 kidogo, na shingoni nilikuwa na goita. Watu wengine wakasema labda goita ndio linosababisha bega hilo kulika. Sawa. Kwa hiyo haya, ngoja nitafute tiba. Nikaenda Mwananyamala, nikapiga picha ya kwanza, ya pili hakuna kinachoonesha. Nikaenda Temeke, nikatoka nikaenda Palestina, huko ndo nilikopiga picha. Wengine kutizama akasema, sijui na una TB sijui nini. Daktari mmoja akasema hakuna. Wakaja madaktari pale zaidi ya watatu wanne, watoto wa kike na nini. Akaja na mwingine wa kike akasema hapana, nataka hizi picha hii ndio chukua peleka Manzese darajani utasomewa. Kwenda pale daktari akamwambia anakuja saa 10. Njaa imenishika, ikabidi tuache pale. Mjukuu wangu akaenda wa kiume akachukua majibu. Kwa bahati alivyosoma akaniandikia transfer Muhimbili. Nikaenda Muhimbili, nikapokelewa vizuri, nikafungua file, nikapimwa vipimo vyote, nikaingizwa mpaka kwenye ile dude kaa jeneza. Haya, kukaa nikagundulika sasa operation. Natakiwa operation, mahela ndo hayo. Nikakaa kitako, wakaniandikia namna hela za kufanyia operation. Nikachukua karatasi, nikapeleka ofisini. Kwa bahati siku nilienda nikakuta ofisi nzima imetimia kaa kikao. Mkurugenzi wangu mwenyewe ndo alipokea ile karatasi. Kwa nini usitume watoto, umekuja wewe na hali yako hiyo? Nikamwambia hapana mkuu, nimekuja tu. Haya, fanya safari uende zako. Nikapewa nauli yangu, akaniambia nitatuma watu walete kesho kesho kutwa hii hela ya operation. Hewala, asante. Kweli kukaa nikaletewa hela yote. Akatuma mtu bwana fedha wangu akaniletea ile hela ya kufanyia operation yote. Kama siku ya tatu nne mimi Muhimbili nikaenda nikafanyiwa operation na kila kitu kinanisimamia ofisini kwangu, kazini kwangu. Nikafanyiwa, na ya pili nikaletewa zingine kutoka klabuni kwangu, Simba Sports Club. Alileta Asha Baraka, na wakati analeta akanikuta nishapewa ruhusa tunatoka, akanipa 700,000, 2 za wajumbe, 5 zimetoka kwa Mo. Nikazipokea alhamdulillah. Lakini ofisi yangu haijanitupa kwa chochote. Kwa chochote kampuni yangu ninayo, kuanzia vipimo mpaka hii ya pili nilikuwa nataka kurudiwa. Pesa za kipimo ya koo imetoka kazini nikaletewa.
Labda kutokana na hayo yote ambayo wamekufanyia ofisini kwako, una nini cha kuambia hasa, kwa sababu si ofisi zote ambazo zinakuwa na moyo kama huo. Labda wewe kipekee una nini cha kuambia ofisi yako ya EFM na TV hii kwa hicho ambacho wamekufanyia?
Ninachosema la kuambia sina, lakini shukurani zangu za dhati ziwafikie, na niko pamoja nao, na kama walivyokuwa wao pamoja na mimi kunitunza mpaka hatima yangu. Kwa kila neno linalotokea nitakalowaambia hawarudi nyuma. Mpaka sasa hivi kampuni yangu ndio inaniendeshea na klabu yangu na watoto wangu wa Kaole Sanaa. Wakimaliza mazoezi wanakuja kundi zima, kama wanachokuwa nacho wananipa, kinanisaidia alhamdulillah. Lakini matibabu yangu makubwa na kila kitu kazini kwangu ndio walionisimamia.
Na labda sasa hivi mpaka hapa tulipofikia, hali yako ikoje? Na je, kuna watu wote ambao wanajitokeza zaidi kukuchangia chochote kwa ajili ya kuendelea na matibabu?
Wapo nahisi toka hiyo jana walivyoona kama anachojaliwa mtu anatuma pesa ni pesa, kakutumia 3,000, 5,000, wewe umetuma 3, huyu katuma 2, si imekuwa 5,000 hiyo. Alhamdulillah. Na wazidi wala wasirudi nyuma. Na washukuru jamii ya yote, watu wote. Naishukuru ofisi yangu, namshukuru bosi wangu, na washukuru wenzangu, wafanyakazi wenzangu wanakuja kuniona, wananiletea matunda, wananiletea nini. Alhamdulillah.
Na mpaka kwa hatua hii ambayo umefikia, madaktari wanasemaje kuhusiana na tatizo ambalo linakusumbua?
Ukweli madaktari mpaka wiki hiyo tu kuja watavyojikusanya wote ndio kitajulikana. Bado hasa ufumbuzi kamili. Mara naambiwa hichi mara hivi, lakini zaidi bega. Hapa rohoni mimi sina matatizo napo. Bega langu limelika lote, mfupa unasaga. Ndio linonipa dhara. Likinshika na thubutu kuanguka mpaka napoteza fahamu.
Pole sana. Labda ni wakati gani ambapo maumivu ya bega huwa yanazidi zaidi?
Kwa wakati sina ndugu yangu, saa yote linacharuka.
Naitwa Asha Baraka, ni mjumbe wa bodi ya Simba, lakini pamoja ni mmiliki wa bendi ya Twanga Pepeta, lakini leo nimekuja kwa niaba ya bodi ya Simba. Ni kawaida yangu kuja kumwangalia Bi Hindu tuliposikia kuna matatizo, lakini jana nilisikia kupitia, mimi ni mtu ambaye sana naangalia angalia mambo ya YouTube, naangalia story kwenye YouTube ya Global. Kwa hiyo nilikuja pia kuzungumza kwa niaba ya Simba. Hapa katikati inawezekana kukawa hakukuwa na mawasiliano mazuri, kwa sababu mara nyingi Bi Hindu ananitestia mimi message kama mjumbe mwanamke ndani ya bodi ya Simba. Akishanitestia message kuniambia hali yake, nachukua na wanachama wawili watatu wa Simba wanawake, tunakuja hapa kumwangalia. Na mara ya mwisho kabla alikuwa amelazwa Muhimbili, sio mara ya mwisho, alilazwa Muhimbili, nikatuma ujumbe kwenye bodi ya Simba. Mo Dewji alikuwa yuko nje, lakini alihakikisha anatuma pesa, akatuma 500,000 na wajumbe wa bodi wengine wakanipa hela 200,000, nikampelekea Bi Hindu 700,000. Lakini katikati tena alitakiwa vipimo, tukachangia. Sio kwamba sisi tunaweka matibabu yote, sisi tunachangia tu kiasi, kiasi kingine kinatolewa watu wengine, hasa kazini kwake. Mara nyingine tena kaimu mwenyekiti wa bodi Try Again according to Bi Hindu alimtumia mwenyewe 460,000 kumtumia, lakini zingine tukipita pita hapa kiushikaji ushikaji, kumsalimia, kumjulia hali kama mwanachama mwenzetu, ukiwa na 5,000 10,000 unamwachia. Na leo pia nikuja kumletea kidogo hela kidogo kwa ajili ya matumizi labda nauli za kwenda hospitali na nini na nini, lakini kikubwa zaidi kazini watu ambayo mjumbe wa bodi ya Simba Octavian Shushi aliona, kwa hiyo akanipatia hela pia nimletee Bi Hindu. Nimeweza kumletea shilingi 100,000. Hizo ni za mambo ya usafiri, kwa sababu hana usafiri Bi Hindu, huko na huko anakodisha kenda Muhimbili. Kwa hiyo mimi nakuwa naiwakilisha Simba Sasa kama yanatokea matatizo ya wanawake, kwa sababu mimi ni mwanamke, naweza kufika kirahisi na natolea, napeleka ujumbe. Kwa hiyo leo pia nilikuja kumuona na nimemkuta hayupo, yuko Muhimbili, alienda kutoa nyuzi. Tumekaa hapa mpaka ametoka Muhimbili, tumemsubiri. Tulikuwa wanachama wengi wa Simba wanawake, wengine wameweza kuondoka kwa sababu kuna msiba pia. Kuna mwenzetu mmoja ambaye ni mwanamke naye amefariki upande wa kina Dilunga huko. Kwa hiyo wanachama wengi wanawake walikuwa huko kwenye msiba Kariakoo. Kwa hiyo si wengine wachache tumekuja huko, na wengine wametoka msibani pia wamepitia hapa, lakini nao wameshaondoka, mmekuta wameshaondoka. Kwa hiyo niseme tu kwamba Bi Hindu anaumwa na bado anaumwa. Anahitaji msaada kwa watu tofauti tofauti. Sio tu mzigo tuuachie kazini kwake au tuuachie Simba. Bi Hindu bado anaumwa. Anahitaji msaada kupitia jamii tofauti, kwenda hospitali na kuhakikisha anapona vizuri, anarudi katika hali yake. Ila Bi Hindu anapenda sana pia Simba. Kwa sababu hata alivyofika hapo kutoka Muhimbili hivyo niuona tu, Asha, Simba kwa nini wamefungwa? Nikamwambia Bi Hindu, usizungumze habari ya Simba kufungwa. Kwanza angalia afya yako. Basi alivyoniona kumwambia hivyo, Bi Hindu alijitupa chini, nikamwona ananyoka hivi, nikasema toba, huyu bibi asije kuwa anakuja kupoteza uhai tena kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo nilichokuwa namuomba pia Bi Hindu sasa hivi mambo ya Simba atulie kwanza, asiangalie mambo ya mpira. Maana hapa katikati aliwahi pia kunipigia simu ananiulizia mambo ya makocha Matola, sijui na kocha mkuu. Kwa hivyo nikamwambia Bi Hindu, wewe unaumwa, habari ya makocha sijui nini nini, habari ya wachezaji wa Simba, timu ya Simba sasa hivi, Bi Hindu pumzika. Kwa hiyo nataka tu kumwambia Bi Hindu, ndugu na rafiki zake wa karibu na ndugu zake watasikia kwamba hii mambo ya Simba kwanza aache, mambo ya Kaole pia uigizaji aache, mambo ya filamu aache, concentrate kwanza kwenye afya. Na watu ambao wako wanaompenda Bi Hindu waendelee kumsupport, waendelee kumsupport wanachama wa Simba. Una buku na hela. Kuna wanachama wa Simba wanawake wamechanga sasa hivi hela imefikia shilingi 20,000. Kwa hiyo lakini nangojea ile hela iongezeke ongezeke ili niweze pia kumkabidhi. Kwa hiyo wanachama wa Simba wanachangishana pia, hasa wanawake wamefungua kuchangishana. Kwa hiyo nangojea ifike nyingi kidogo, najua ikifika nyingi kidogo niweze pia kumletea Bi Hindu.
Sawa, mimi niwape hongera kwanza kwa umoja wenu, namna ambavyo mnachukuliana matatizo ya kila mmoja ambayo yanakutana nayo. Lakini labda kwa kumalizia tu, dada Asha, wewe una nini cha kusema kulingana na mechi ya dabi iliyotoka kuisha ya tarehe 8, ukiwa kama mwana Simba, kiongozi wa Simba, mwanamke, una nini cha kusema kulingana na matokeo ambayo yameshatokea?
Mechi ilikuwa ni ngumu, mechi ilikuwa ni ngumu sana, na kila mtu alikuwa anataka ushindi. Hata mimi nimeenda uwanjani nilikuwa nataka ushindi kwa Simba. Lakini kwenye mpira huwa kunakuwa na matokeo mengi. Na hata umemwona Mheshimiwa Rais alikuja kwenye ile mechi mimi nilistuka, ya maana yake alifanya kama surprise nilivyomwona Rais. Nilikuwa kule pale VIP, na muangalia rais kabla nikastuka, nikaangalia namuona rais wetu Rais John Pombe Magufuli anaingia pale uwanjani, kwanza nikastuka. Unaona, lakini mategemeo yetu sisi Simba ilikuwa ni ushindi. Tumeshindwa, basi tunaangalia mechi za mbele, na tunaangalia mechi za mbele, tuna focus kwenye ubingwa. Tuangalie tusipoteze ule ubingwa wetu. Na Mungu akijalia tunaweza tukakutana tena kwenye mechi za FA tukaweza kumfunga Yanga. Na si tension yetu kubwa, tunapendaga sisi Simba tumfunge Yanga, manake Yanga ana kelele sana. Yaani tuna tabu mjini, hatuna raha, hatuna nini. Kila ukipita mama Asha Baraka, hata sio kukusemesha usiomjua, unakula tu madongo gani. Sasa leo zamu yao wametufunga sisi, na huenda kesho ikawa zamu yetu sisi. Kwa hiyo nachowaomba tu wana Simba, tushikamane, wala tusivunjike moyo, tushikamane, tuhakikishe kwamba tunashikana kwa pamoja.
Wenzetu wametuundia kamati, walituundia kamati kubwa. Mimi niliona ile kamati yao kule VIP na kila mtu kile kipindi cha break alianza kunizodoa zodoa. Kwa hiyo na sisi tushikamane, tuwe na umoja, tuhakikishe kwamba mechi zinazokuja yoyote tukikutana na Yanga tumfunge, yani lazima tulipe kisasi. Na kitu kingine nataka kuongezea hapa kwa Bi Hindu, kwa wale ambao wanaamua kumsaidia Bi Hindu. Kwanza kuna mtu kafungua account fake ya Instagram. Bi Hindu kama unavyomjua hana Instagram wala hana WhatsApp. Bi Hindu ana namba yake yeye moja kwa moja, na anataka kuwasiliana na Bi Hindu awasiliane moja kwa moja na Bi Hindu au watoto wake au familia yake hapa nyumbani mtaa wa Uweje na namba 20 utamkuta hapa Bi Hindu. Kama ukumkosa utamkuta kaenda hospitali. Na huyo mtu anayefuatilia tunaendelea kumtafuta, tukimpata tutampeleka kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo watu wote wanaotaka kumsaidia Bi Hindu na wale watakaokosa kunini labda kumsaidia wakishindwa kupata contact zao waende Global Publisher ambao wanaendelea kufuatilia stories za Bi Hindu, waende kazini kwake EFM, waende Simba, waende kwenye familia yake, watapata contact za Bi Hindu.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.